Madereva wamekuja hapa wanafukuzana, wanaendesha kwa mwendo wa hatari. Sasa hii hali ni nzuri kweli jamani? Hii hali ni nzuri? Hapa kuna usalama wa watu hapa? Umeona?
Ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu akizungumza na madereva wa mabasi ya abiria katika stendi kuu ya Igumbilo mkoani Iringa baada ya kusambaa kwa video inayoonyesha madereva wawili wa mabasi tofauti wakikimbizana bila tahadhari na kuhatarisha usalama wa abiria.
Kwenye hiyo klipu mlioiona, huyu ndiye alikuwa dereva wa basi la Rungwe. Huyu ndiye alikuwa anaipita Happy Nation, na mbele kulikuwa na lori linakuja. Yule dereva wa lori alitumia udereva wa kujihami, akapunguza mwendo, ndio huyu sasa akapata nafasi ya kufanya nini, ya kupita. Lakini walikuwa gongane uso kwa uso. Lakini hii yote imekuja kwa sababu madereva wa kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya mmeanzisha kitu kinaitwa kubeti. Mnabeti ni gari gani litakao kuwa la kwanza kupita. Sasa nasema huu mchezo wa kubeti ufe.
Na hapa Kamanda Musilimu akaeleza hatua wanazozichukua kwa madereva ili kukomesha vitendo hivyo.
Na katika kuchukua hatua sasa, mwezi wa tatu mwaka huu tumefungia madereva watano wa kampuni mbalimbali za mabasi. Mwezi wa nne tumefungia madereva sita wa kampuni mbalimbali za mabasi. Na kwa kutumia kifungu cha 114 kidogo F cha sheria yetu ya usalama barabarani, huyu atakaa nje ya barabara kipindi cha miezi 6. Nimekasimiwa mamlaka ya kuondoa sifa kwenye leseni ya huyu.
Hawa hapa ni baadhi ya madereva wakizungumzia hali hiyo.
Ile kiudereva sio nzuri, haijaleta picha nzuri. Sheria tuifuate mkondo, jamaa kama imeshaonekana wana makosa basi ndio hivyo, kwa sababu hayo tu vitu tumetengenezewa sisi madereva na tunakosea.
Hiyo clip tuliiona, lakini wale mabwana wameteleza. Kisheria barabarani unatakiwa ufuate utaratibu unavyohitaji kwa kufuata alama. Panaporuhusu ku overtake, overtake, lakini hata kama pakiwa si salama basi upaswi ku overtake eneo hilo.
Kutoka Iringa, Mwajuma Hassani, EATV.